Nimepata furaha kabisa kusikia jambo hili. Ni kikubwa zaidi namshukuru Mungu kupata nafasi kuingia kwenye jarida za Guardian kwa sababu ni kitu kikubwa kuingia kwenye jarida kubwa kama hili, ukizingatia kama mimi umri wangu mdogo na watu ambao wamewekwa mule ni wadogo kama mimi, basi inanipa chachu ya kuweza kuongeza juhudi. Naweza nikasema kwa kiasi kikubwa nimepata furaha sana, kwa sababu naweza nikasema nimepata morali ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu nimepata spirit ya kuongeza kitu kikubwa zaidi ambacho nilichokuwa nacho kwa sasa hivi au nilichokuwa nacho mwanzo. Basi namshukuru Mungu kabisa na niko na furaha. Kikubwa zaidi ninachotakiwa kufanya wakati huu ni kuiheshimu ratiba yangu. Ratiba yangu ya mwanzo ilikuwa muhimu sana, imenifikisha mpaka hapa nilipo, na nitaendelea kufanya vizuri zaidi sababu nimeonekana kwenye jarida la The Guardian, basi nataka nionekane kwenye majarida makubwa duniani. Kwanza kabisa nashukuru ratiba yangu iko vizuri. Wenyewe ratiba ya kila mwanafunzi ambayo yuko hapa ni ratiba ni nzuri ya ile ile. Asubuhi tukiamka saa 1 kamili tuna ripoti wote college. Tunapata breakfast saa 2 kamili, vipindi vinaanza vya darasani na masomo ya kawaida kabisa mpaka saa 8 kamili. Saa 8 kamili tunatoka tunaingia kwenye basi tunaelekea kwenye mazoezi. Saa 8:30 nadhani tunaanza kufundishwa darasani, mpira darasani saa 8:30 mpaka saa 9:30. Yani tunaelekezwa jinsi ya mazoezi siku hiyo au principles za kucheza kila siku. Umeona, baada ya saa 9:30 tukitoka, then tunaingia kwenye mazoezi kwenye pitch. Sasa tunaanza kufanya mazoezi kwa vitendo jinsi ambavyo tumeelekezwa kwa darasani, kwenye TV tumeonyeshwa kila kitu, basi tunafanya kwa vitendo tukiwa kwenye pitch mpaka saa 11. Tukimaliza tunarudi tena college, tunasoma. Kwa hiyo nashukuru naendelea vizuri na leo nina mechi tunacheza, sijajua timu ambayo tunacheza nao, jina limenitoka kidogo, ni mashindano ya vyuo. Kwa hiyo tuna mechi, nashukuru Mungu katika msimu huu mpya ulioanza nimeshacheza mechi 4 na nina goli 7, na leo naenda kucheza mechi yangu ya 5. Kwa hiyo nataka niwe na mwendelezo mzuri kuendelea kufunga kwenye kila mechi.
Ningelitamani sana kumsikia ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, Oscar Mirambo, ambaye yeye kwenye AFCON ya vijana ya chini ya umri wa miaka 17 alikuwa ni kocha wa Kelvin John na AFCON ambayo ilifanyika hapa kwetu nchini. Sijui kama tunaweza tukampata Priska.
Edgar, ni kama nilikuwa akilini mwako, nilizungumza naye.
Okay. Ningetamani sana kumsikia yeye kwa sababu pia anaweza kawa na ABC za hii taarifa Mbappe kuwa miongoni mwa vijana 60 ambao tutarajie makubwa kutoka kwao, na yeye anasemaje kwa sababu amemfundisha pia.
Huyo hapa Oscar Mirambo.
Kwanza ni jambo kubwa, ni jambo kubwa kwake yeye binafsi kama mchezaji, lakini pia ni jambo kubwa kwa nchi, lakini pia kwa bara zima la Afrika, kwa sababu unaweza ukaona katika vijana ambao wametajwa ni vijana wangapi ambao wametoka kwenye ukanda huu, na kama nchi ni deni kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunawapa vijana fursa ya kucheza na kuonyesha karama zao. Maanake Kevin tunaweza tukamzungumzia leo ni kwa sababu alipata nafasi ya kucheza kwenye mashindano makubwa ya level yake, mashindano ambayo yamempa exposure kubwa, lakini pia yamemtambulisha kwenye ulimwengu wa soka, and that's why wafuatiliaji wa mambo wameendelea kufuatilia na mwisho wa siku wanaweza kufanya conclusions ambazo wamefanya kwamba ni moja ya kijana ambaye ana karama kubwa, kama akiwa yuko developed then anaweza akafika popote pale anapotaka mwenyewe. Of course, binafsi namuona Kevin mbali, sijashangazwa na hicho ambacho kimetokea leo. Pengine kilichonishtua ni muda, kwa sababu nilikuwa naona kwamba ni muda wa baadaye ndio ambapo dunia inaweza ikarecognize nini ambacho yuko nacho. Sisi kama nchi hatujawahi kuwa na changamoto kwenye vipaji. Changamoto ambayo tuko nayo ni namna ya kudevelop hizo vipaji na kuweza kucompete kwenye big stage. Bahati nzuri kwake yeye tayari ameshapata hiyo platform. Tunaamini kabisa kwa kipaji ambacho yuko nacho anaweza kabisa kufika mbali, kwa sababu changamoto ambayo kaka yake kaipitia Samatta sio changamoto ambayo yeye anaipitia, angalau yeye kwamba amefika sehemu ambazo anaweza akapata sophisticated training wakati angali bado na umri mdogo. Kwa hiyo akiweka miguu chini, kanyanyua kichwa, akafocus kwenye yale ambayo anapaswa kuyafanya, tunamuona mbali sana, tunamuona mbali sana na hakuna ambacho kinashindikana, kwa sababu kama Samatta ameweza kufikia alipofikia pamoja na kuchelewa kupata hiyo platform, yeye ambaye amewahi, of course ni lazima Ayaishi yale ambayo kaka yake alikuwa anatamani kuyafanya, lakini hakuyafanya kwa sababu ya huko kuchelewa kupata hizo fursa ambazo amekuja kuzipata baadaye. Sijawahi kuwa na wasiwasi na vipaji vya ambavyo viko hapa nchini, kwa sababu muda wote ambao unapata fursa kuwaona vijana wachache, unaweza kupata vijana ambao ndo hawa ambao tunawazungumza sasa hivi. Kina Kevin tumewaonaje, tumewapataje? Ni katika platform ndogo sana, pengine katika shindano dogo sana ndo wameweza kuonekana. Sasa ni vijana wangapi ambao hawapati fursa ya kucheza hayo mashindano? Ni vijana wengi. Kwa maana yake ni vijana wengi ambao bado hatujawafikia, ni vijana wengi ambao pengine bado hatujawaona, and that's why hatujawapa nafasi ya kuonyesha hicho ambacho wako nacho. Na ndio maana kama shirikisho tumekuja na mtaala wa mafunzo kwa maana ya philosophy curriculum ambao inafundishwa kutokea kwa vijana wa miaka 4 mpaka kwenye elite level. Kwa kufanya hivyo, maana yake popote pale ambapo vijana watakuwepo, watakuwa wanakuwa wako develop. Then the next step itakuwa sasa ni kuwatengenezea platform za wao kuona kwamba wanapata fursa ya kucheza na kushindana na wenzao kwenye mazingira ambao wapo. Kwa kufanya hivyo, maana yake tutakuwa tunaweza kufikia vijana wengi, wataonekana wengi, na kutokea kwenye wingi wao tutapata ambao wako na ubora mkubwa, na hao ndio sasa tunapaswa kuinvest kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna uwakilishi wa vijana wengi katika stage kubwa kama ambavyo ilivyo kwa Kevin, lakini pia na watangulizi wake na most especially Samatta ambaye tumekuwa tunamzungumzia mara nyingi.
Huyu ni mtendaji ama ni mkurugenzi wa masuala ya ufundi wa shirikisho la soka Tanzania, lakini pia aliyewahi kuwa mwalimu wa Kelvin John, Oscar Mirambo, akizungumza tu nasi baada ya taarifa hiyo ya mchezaji wake wa zamani, lakini vile vile akizungumza kwa ngazi ya kitaifa kama walezi wa soka wa Tanzania. Lakini swali la msingi, mwaka kesho mwezi wa 4 Kelvin John anatimiza umri wa miaka 18, umri ambao utamruhusu kuanza kuingia kandarasi za kutumikia soka la kulipwa kwa maana ya soka la ushindani. Ikumbukwe kwamba mchezaji huyo miaka kadhaa nyuma ilitajwa kwamba alikuwa mikononi mwa klabu ya Genk ambayo ilikuwa mstari wa mbele kutaka kufanya naye kazi mara tu baada atakapotimiza umri wa miaka 18. Sasa hebu Mbaki tujibu swali hili. Mpango wa Kelvin John kuanzia maisha yake ya kimkataba soka la kulipwa pale kwenye klabu ya Genk ya Ubelgiji ukoje baada ya muda sasa kusogea, na ni mwakani tu tutamuona mchezaji huyu akianza kutumikia soka la kulipwa?
Hiyo kwanza sisi inasema sana kipindi, lakini haiko conclusive. Tunachojua ni kwamba kuna opportunities zipo, sehemu ambayo ameegemea, na Genk ni moja ya sehemu ambayo kweli wameonyesha nia kubwa kwake, lakini ile kwa sababu ya masuala ya umri na nini hawezi akawa amefanya chochote mpaka muda huo. Lakini Genk kweli ni wako mbele kwa upande wa vilabu ambavyo vingependa. Klabu zimekuwepo, zimekuwepo, sio kutaja majina, lakini zimekuwepo. Hili swala la umri limekuwa ni changamoto sana kwa vipaji vyetu vya watoto siku hizi. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwenda sana na mazungumzo, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kufanya chochote mpaka mtoto anapofika huo umri wa miaka 18. Lakini interest ya klabu imekuwa kubwa. Nadhani vijana wameandika sana kwenye hilo, sio kidogo kwa wale vilabu vyote vinaeleweka. Lakini wengi ni ile kusema kwamba there's nothing they can do mpaka anapogonga hiyo 18. Hapana, ni kweli. Interest ya klabu ya Uingereza ni ngumu kwa sababu ya sheria za Kiingereza ni nyingi mno. Kwa Kevin hata kama angepata klabu akifika 18 pale hataweza kucheza kwa sababu ya vigezo vya kupata work permit pale Uingereza. Kuna sio swala la vilabu, swala la sheria za Uingereza. Kwa hiyo inabidi uwe umechezea timu ya taifa sijui mara ngapi, yaani kuna vitu point fulani, kuna point system fulani ambayo itamuondoa, hataweza kuanza pale, especially kama ni Premier League level, hataweza kuanza. Kwa labda wamchukue alafu ampige mkopo aende huko apate hiyo experience na hiyo nini sijui aweze kupata zile credit za kutosha na kurudi Uingereza kucheza. Kwa hiyo pale ndio changamoto kubwa. Labda jambo ambalo ningependa kuzungumzia kuhusu Kevin, na hata leo kwenye ile article alizungumzia kama ni moja ya wachezaji pekee ambao hawana klabu ya professional ambayo yupo. Nadhani kwenye wale 60 ambao wameandikwa, nadhani kweli ni labda ni mmoja pekee ambaye ni top talent lakini hana na club. Nadhani hiyo kitu tukiangalia vizuri, tukitafakari vizuri, inaonyesha jinsi gani kwamba tuna academy, tuna nini, tuna nini, vifaa vyote tumesema tunavifanya sisi, lakini mwisho wa siku ni kweli ni kipaji cha mtoto. Na mtoto akipambana, na hili ni hoja kwa watoto wote hapa nyumbani, mtoto akipambana Kama amebarikiwa kuwa na kipaji, akipambana kikweli kufika kwenye level ya juu inawezekana kabisa bila hata academy. Kama ni mzuri kwa dunia siku hizi utaonekana. Kama ni mzuri na unajitambua utaonekana. Kwa hiyo nadhani na tunafurahia sana hili jambo la Kelvin kwa sababu nadhani kwa barabara ambayo ameipitia inawapa mwanya watu wengi sana, vijana wengi sana kuona kwamba na wao wanaweza wakaenda, sio mpaka upite kwenye academy ambayo inaeleweka kwa wao nao wanaweza wakaenda. Kama kipaji kiko na mtoto anajitambua atafika. Na ukiangalia hata historia wale ambao wamefanikiwa sana, kikweli asilimia kubwa ni wewe mwenyewe na kipaji chako. Sisi tunajenga sana mazingira kwamba ni academy, tunafundisha watoto nini nini. Sisemi tufundishe tusaidie, tunacho kile tunachoongeza, lakini kikubwa ni kipaji cha mtoto na jinsi gani mtoto anapopambana kusogea mbele.
Na tunaomba radhi pia, usikivu wa Mbaki Mutahaba haukuwa mzuri sana, ni kutokana na eneo ambalo alikuwa wakati nazungumza naye, lakini zaidi alikuwa anazungumza mwaka ujao mwezi wa 4 Kelvin anatimiza umri wa miaka 18, na kulikuwa kuna taarifa kwamba klabu ya Genk ni moja kati ya vilabu ambavyo vilionyesha kutaka kufanya naye kazi mara tu baada ya kufikisha umri huo. Amesema ni kweli, lakini hakuna maandishi wala mkataba ambao waliingia kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo na wao ni moja kati tu ya vilabu ambavyo vimeonyesha nia kutaka kufanya naye kazi, na anasema ofa ziko kwenye maeneo mbalimbali, ila kwa pale Uingereza ni ngumu kwa sababu ya sheria za Uingereza wenyewe. Wana kanuni zao na taratibu zao, sio swala la vilabu tu, labda imchukue klabu impeleke pengine kwa ajili ya kuweza kucheza kwa mkopo ili aweze kufikia zile point ambazo kama nchi wenyewe ama taifa wamejiwekea kwenye ligi yao, jiwekea kwenye ligi yao.